Ikiwa ni siku nyingine tulivu, tunakutana tena ndani ya Simulizi Club. Bado tunaendelea na simulizi yetu nzuri ya Jicho la Tatu. Hii ni sehemu ya 13. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kwa WhatsApp namba 0743 21 75 23. Pia tunapatikana kwa mitandao yote kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Mtunzi ni Bwana Hassan M. Mrisho, anayepatikana kwa nambari 0623 54 56 50. Glory be to God. Unasemaje? Niliuliza. Sam kasema hataki kuniona humu ndani na alinifungashia vitu akavitoa nje. Sam huyu huyu, siamini, twende ndani. Nikamvuta mkono tukaingia ndani. Chumba cha Esther kilikuwa kimefungwa kwa kufuli. Nilimgongea Zafaria akafungua. Nikamwambia, Zafaria, kwa nini unafunga chumba cha Esther? Kama ishu ni pesa, sungesema tuanze kulipa. Alinitazama kwa muda, akarejea chumbani kwake pasina kujibu. Alitoka chumbani akashika funguo akatamka, sasa nani kafunga mlango? Kama kuhitaji kulipwa pesa, si bora ningewaambia kuliko kufunga mlango wa Esther. Nilibaki kimya. Hali tuliyofikia haikuwa ya usalama kabisa. Alifungua mlango wa chumba cha Esther, nikatamka, mara nyingine uwe unaniambia mimi, Esther ni mfanyakazi wangu tu, hahusiki. Kauli yangu ilionyesha kumkwaza Zafaria na ilionyesha huruma mno kwa Esther, ikawa kama si yeye amefanya kila kitu. Zafa alitamka, mnanilaumu bure tu, sihusiki. Alipotamka alimtazama Esther akamwambia, samahani sana, hata mimi sijui aliyefunga hapo. Msihisi ni mtu mbaya kwenu, sina ubaya na nyie. Nilitambua ni maneno ya kutaka kujitakasa tumuone na roho nzuri. Nilipiga hatua kuelekea chumbani kwangu, akanambia, Stella, usinichukie, sina huo puuzi wa kumfungia mlango huyu binti. Na kueleza ukweli, jaribu kumfuatilia mumeo. Aliniomba funguo ya hapo akidai anataka kuhamia hicho chumba. Esther atalala humo kwenu, mtakuwa mnafunga mlango kwa kufuli mnapotaka kuondoka. Niligeuka na kamtazama Zafaria. Zafa, una maana Samu ndo alifunga huo mlango? Alikaa kimya na nitazama kwa macho ya kunisoma nimechukia au la. Akatamka, ndiyo, nahisi atakuwa mumeo, ila usitumie hasira kumuuliza. Nilimkubalia nikaingia chumbani. Niliwasiliana na mwenye nyumba ili nifanye malipo nihamie kwenye nyumba niliyoipata. Mwenye nyumba aliniambia chumba kimeshalipiwa muda mchache tu. Nilimweleza Mai, akanambia niwe na subira wakati anatafuta nyumba nyingine. Saa 2 usiku Samu alirejea. Alipoingia ndani alipitiliza jumla kwenye chumba cha Esther. Nahisi aliona kufuli limefunguliwa na taa inawaka kwenye chumba cha Esther. Aligonga mlango, Esther akafungua. Samu alianza kumfokea. Wewe mpumbavu, si nilishakufukuza? Nani amekurudisha? Nilitoka haraka chumbani nikamwambia usimfokee Esther, hana kosa. Mimi ndio nimemrejesha ndani. Akatamka, ah, kumbe wewe ndio unaenda kinyume na matakwa yangu. Nikiamua hivi na wewe unaamua vile, si ndio? Kila kitu kinaenda kwa sababu na maelewano. Kwa nini unamfukuza Esther? Unataka kunipangia sheria? Kumfukuza mpaka awe amefanya kosa, si ndio? Ina maana nikimfukuza bila ya kosa wewe hukubali? Nikajibu, sio hivyo, umemfukuza pasina utu. Hana ndugu, hana rafiki. Unataka aende wapi na huu mji ulivyo mkubwa? Kwa hiyo hapo mwanzo alikuwa anaishi wapi? Najua namtetea sababu yeye ndiye kakufunza umalaya. Pigo la moyo lilipiga kwa nguvu. Kauli ananifunza umalaya ilinipa pressure. Nikauliza, Sam, nimekuwa malaya siku hizi? Naweza kuwa, ndio maana namtetea sana huyu binti. Namtetea kwa sababu unamwonea. Umefikia hatua ya kuniita malaya bila kithibitisho. Akajibu, kwani imekuma sana? Kama kweli sio malaya kwa nini kume? Basi kama umechukia sana na wewe niite malaya tuishane. Alijibu kwa nyodo mno, anatikisa funguo za gari kwenye mkono wake kana kwamba anamiliki gari lake. Ukweli muhenga wa kapuku akipata aliyaona ya kapuku. Nilimtazama na shangaa hii dunia. Samueli nilitoka naye mbali tangu hana kazi, hana mbele wala nyuma. Tunahangaika mahusiano ya ahadi, tukipata tutafunga ndoa, tunagawana ninachokipata na ninachokipata, hadi leo kuwa na kazi, anajiweza kiuchumi, ndio muda sahihi ananiita malaya. Nilitamka, Samueli, kama umepata mwanamke usitafute sababu ya ugomvi.
Tulipendana awali, kama upendo umeisha, usinipe sifa mbaya ili kuhalalisha usaliti wako. Sema kama ndoa imeisha, niondoke nikuache uendelee na maisha yako unayoyapenda. Hayo ni ya juu yako mwenyewe. Ukiona unashindwa kuendana na tabia yangu, ruhusa kuondoka. Na kama hutaki kuondoka, basi nipige au niue. Nilisikitika sana, nikamwambia kama nashindwa kuendana na tabia yako, wanataka kunihamisha sasa hivi, tabia yako imekuwa tofauti na ile ya zamani Sam. Chagua moja, kusuka ama kunyoa, ama kubaki na nywele zimesimama. Namaanisha ukubali kufuata tabia yangu, ama uondoke, ama pia uendelee kubaki na mimi unalaumu kama unavyolaumu sasa. Alipiga hatua anataka kuondoka. Esther aliwahi akamshika, akamwambia, msifikie huko, kama tatizo ni mimi, kesho nitaondoka. Sam alimtazama Esther, akautazama mkono wake ulioshikwa na Esther. Sam alikuwa katili, katili aliyelala. Alituma kofi la nguvu mno likamfika usoni Esther. Esther alianguka chini akatulia kimya. Nilihisi tumbo linanikata. Sam, nilitamka nimekodoa macho. Nilimsogea Sam nikamshika, nikauliza, Sam, unataka nini lakini? Aliniangalia kwa dharau akacheka, akatema mate kana kwamba mimi ni mkosi kwake. Roho iliniuma mno, nikabaki nimemshikilia, sina cha kufanya. Nilimtazama Esther, bado alikuwa chini, damu zinatoka puani. Nikamuuliza, kwa nini unakuwa na roho ya kinyama namna hii? Akajibu, hivi wewe mwanamke una akili kweli? Kwa hiyo mimi ni mnyama, si ndio? Hebu toa uchoro wako. Alinisukuma kwa nguvu nikaanguka. Niliangukia meza ya TV nayo ikafuata chini. Zafa alikuwa chumbani kwake, alifungua mlango akatoka. Zafa alitulia tuli, anatazama namna hali ilivyo. Akauliza, kwa nini unafanya hivi? Sam akajibu, wanauzi sana hawa watu. Alijibu kaambatanisha tabasamu, ishara tosha kabisa wana mahusiano ya karibu. Zafa akauliza, kama wanauzi, hii uliofanya ndio hukumu stahiki? Sam hakujibu, alibaki kimya anapepesa macho. Zafa akatamka, hivi Samueli, unataka uoneshe wanaume wako kwenye nyumba isiyo yako, si ndio? Hii nyumba wewe si mpangaji tu, kwa nini unafanya hivi? Kauli ya Zafa ilimpa umakini Sam, akamtazama kwa umakini. Zafa akatamka, usiniangalie Sam, mimi sio mgeni kwako. Nalokueleza inabidi utambue, hauruhusiwi kuonesha wanaume hapa. Unapiga watu, hii nyumba ni mwiko kuguswa na damu ya mtu asiye na hatia. Nimeambiwa lazima utagharamika ulichokifanya. Hii nyumba unapomwaga damu umefanya kosa kubwa sana. Samu kwa kuona anazidi kuaibishwa na msichana aliyekuwa anampigania atufukuze ili waishi maisha ya raha, aliondoka kichwa chini anaingia chumbani. Zafa akatamka, fanya kiburi, hujui mimi ni nani na utajua tu. Yale maneno yalinipa nguvu. Zafa akaingia chumbani kwake. Muda mfupi akatoka na kisanduku chenye dawa, akainama kuanza kumtibu Esther. Alipomaliza nilimnyanyua Esther nikambeba kumwingiza chumbani. Nilirejea kwenye TV mahali ilipo. Sikwenda chumbani kwetu, niliingia kwenye chumba cha Esther. Nililala na Esther. Alikuwa kazimia. Mayasa alituma ujumbe, Stella, naomba msaada wako, nimepotea. Nikajibu, umepotea wapi? Nimepotea hata sijui nilipo. Nilimpigia simu, nilitamka, mbona sikuelewi Mayasa, utapoteaje da wakati we ni mwenyeji? Sio mwenyeji, yani nimepatwa na mahasibu mazito sana. Mahasibu yepi? Nahitaji msaada wako, nipo sehemu yenye mataa mengi sana na huu siku yani sijui nipo wapi. Kwani umepatwa na nini? Si uliondoka na gari wewe? Nimekwambia nisaidie, mwenzako niko matatani, wahi nisaidie. Nilikata simu nikampigia dada Mai. Alikuwa hajaolewa, niliamini ana nafasi nzuri ya kumsaidia Mayasa hata kumfuata alipo. Nilimweleza Mayasa kapata maswahibu, anahitaji msaada wa haraka. Nilimpa namba ya Mayasa nikakata mawasiliano. Nilimpigia Mayasa nikamwambia dada Mai muda si mrefu atamfuata, ampe maelekezo mazuri ili amfuate. Nilikaa muda wa nusu saa nikapiga simu Mayasa akapokea. Tayari umeshaijiwa? Akajibu, hii dunia ya kuacha tu, ila nashukuru kunifanyia mpango. Nipo kwenye gara na dada Mai, naomba niache kwanza, kesho tutaongea vizuri. Nilikata simu nikamtazama Esther, alikuwa ananitazama. Umepata fahamu? Mungu mkubwa, nilitamka. Alitabasamu tu, tulilala. Usiku usingizi ulikata kabisa. Ilikuwa majira ya saa 9 usiku. Mara nikaanza kusikia maongezi. Baby, nisamehe sana mpenzi wangu, ni kweli nimefanya kosa. Ilikuwa sauti ya Sam. Zafa akajibu, hii nyumba ina sheria Sam, kwa nini wafanyie hivyo wanadamu wenzako?
Mbona siwafanyie hivyo, na ikiwa ni wanawake wenzangu, kwa nini wafanyie hivyo? Mwanaume kabisa unakosa roho ya huruma kwa mwanamke. Ukweli sikutegemea kabisa. Nikasikia sauti ya Samu ikijibu, basi mpenzi, natubu kwako, kuanzia leo siwapigi wala nini, ila mimi sipendi tuendelee kuishi nao hapa. Si unaona tunavyokosa uhuru? Zafa kajibu, hayo hayanihusu. Unapaswa kujua huruhusiwi kabisa kufanya hivyo. Umempiga yule kijakazi bila huruma na hana kosa. Kufika pale nilikuwa nimeshaachwa pasina kuambiwa, na nilikubali hilo. Nilichohitaji ni kithibitisho tu cha kuvunja ndoa. Nilishika simu nikafungua mlango, niliwakuta wamesimama. Walinitazama kwa mshangao. Sikujali, niliwapiga picha, nikaelekea kwenye chumba ninacholala na Sam. Nilitaka kupiga picha chumba kikiwa hakina mtu, kisha nilirejea kulala kwenye chumba cha Esther. Nilifunga mlango nikakaza na komeo. Nilijilaza kitandani, nilitazama picha nilizopiga, zinaonyesha uhalisia. Nilimshukuru Mungu kupata kithibitisho kimoja. Nilichukua simu ya Esther nikahamisha picha kwake. Nilihofia zinaweza kufutika kwangu kichawi. Asubuhi nilijiandaa, nikamwachia Esther pesa ya kula. Niliamua kumwachia pesa anunue chakula ale. Si kama ndani hapakuwa na chakula, ila ndo hivyo tulikuwa tumeshavurugana na Sam. Wakati natoka chumbani nielekee kazini, Esther aliniita. Dada, chakula cha kupika ndio kizuri, nitapika hata ukija usisumbuke. Cha muhimu tafuta nyumba tuhame. Zafa alifungua mlango akauliza, mnataka muhame au nimesikia vibaya? Nikajibu, ndio tunahama siku yoyote kuanzia leo. Mnahama kwa ruhusa ya nani? Swali hilo likanifanya nishtuke. Kwa ruhusa yangu, kwani hapa ni kwetu? Alibaki kimya ananitazama. Nilipotaka kuondoka, wazo lilinijia. Nilikuwa nimemwachia Esther pesa nyingi. Nilifanya hivyo ili ale anachotaka, afanye anachotaka. Nilifanya hivyo ili kumpa faraja, ajue nampenda. Lakini wazo lilinituma pesa niliyompa anaweza itumia kama nauli akaondoka. Kwa kuwa amesema atapika, nilimwambia anipatie pesa. Nikamwachia pesa ndogo tu. Nilipokuwa njiani, Mayasa aliniambia nimwambie ruhusa ya kutokuja kazini. Nilifanya hivyo, majukumu ya siku yakafuata. Nilikuwa kwenye kitengo changu cha maabara na Daktari Amani. Mida ya chakula cha mchana tulielekea kwenye kibanda cha chakula. Tukiwa tunakula, Daktari Amani alinigusa begani. Stella, unaitwa na yule kaka. Alinionyesha kwa kidole. Kulikuwa kuna gari nzuri mno ya kifahari. Alikuwa kwenye gari, alinipa hofu mno. Amani hakufahamu kilichomkuta Mayasa. Ni mwanaume yule yule aliyempa lifti Mayasa. Nilipomtazama alinipa ishara nisogee alipo. Nilibaki nimetulia, napiga mahesabu naondokaje ile sehemu kumkimbia yule mtu. Hakuwa mtu mzuri, Amani alitamka. Stella, mtu anakuita unadharau kwenda, sio vizuri. Stella, njoo, mbona bado umekaa tu? Nilianza kutetemeka. Amani aligundua hilo, akaanza kumwangalia yule mwanaume kwa macho yaliyojaa uchunguzi. Alihisi kuangaliwa na Amani. Nimeshamueleza Amani kilichotokea Mayasa. Mayasa alipotea alipopewa lifti na yule mwanaume. Aliwasha gari akaondoka kwa kasi ajabu. Tukiwa tunatazamana kwa kiulizo, niliwaza yule mwanaume ilikuwaje mpaka akafika eneo lile. Jina langu sikumtajia, kalijuaje? Amani alihisi yule mwanaume nimekorofishana naye kimahusiano, ikabidi aulize, huyu mvulana kwa nini ulikosana naye? Nimekosana naye kivipi? Kwani namjua hata? Stella, unataka kusema humfahamu? Na kama humfahamu kalijuaje jina lako? Kajuaje uko hapa tunakula? Nikamwambia sina ukaribu naye hata kidogo, sijui kafahamu vipi jina langu. Nani yako sasa? Ni adui yangu, nahisi anataka niue. Jana Mayasa alimpa lifti, akaenda kumtelekeza sijui wapi huko. Masaa ya usiku akanipigia anaomba msaada, kapotea. Nikamtuma rafiki yangu akamchukue, ila hakueleza kipi alifanyiwa. Amani akauliza kwa mshangao, kumbe Mayasa alipata mahasibu? Ni huyo mkaka alimbeba, sijui alimfanya nini mpaka sijui alipo. Mbona hukuniambia mapema? Itabidi tuende kwake tukihitimisha muda wa kazi. Kuna vitu sio vya kusema, hasa vitu usivyokuwa na uhakika navyo, nikatamka. Ni kweli, unajua hii dunia tunaishi kwa neema tu. Tumezungukwa na binadamu wenye mioyo ya mashetani. Wakati anatamka alikuwa anatazama huku na kule, kaona kwamba anatazama yule mwanaume, huenda akawepo ile sehemu kimeujiza. Wakati Daktari Amani akiangaza, nilikuwa makini na kula. Niliona mtu mfupi mno, ni sawa na urefu wa sindano, kachomoza kwenye bakuli la mchuzi. Maana wakati huo tulikuwa tunakunywa supu na chapati. Yule mtu alianza kuogelea kwenye supu ya Daktari Amani.
Anapiga mbizi kabisa na kufanya hata mchuzi baadhi urukeruke na kudondoka mezani. Yale yote yalitokea pasina kusikia sauti, vitendo ndivyo vilivyoonekana. Nilimkodolea macho, alikuwa anaogelea, anapanda kwenye mnofu, anasimama, kisha anajirusha kwenye mchuzi, anaogelea mpaka kwenye nyama nyingine, haraka anaishika na kujivuta mpaka anapanda juu yake, anaanza kuruka kwa furaha na tena anajitumbukiza. Anafanya yale kana kwamba mtu yupo ziwani ama mtoni anaoga. Anapanda kwenye mawe yaliyo mtoni ama ziwani, anaendelea na raha ya kuogelea. Kilichonishtua mpaka nikaguna ni pale alipopanda kwenye nyama akaanza kukojoa, mkojo unaingia kwenye mchuzi. Baada ya hapo alichutama na kuanza kutoa haja kubwa. Na hapo hakukawia sana, baada ya kuhisi Daktari Amani anarudisha macho kwenye bakuli aanze kula, akatoweka. Nikamwahi kumshika mkono asiguse tena kile chakula. Stella, mbona sikuelewi? Nikatamka, samahani, usile tena hiki chakula, tuondoke. Kwani tatizo ni nini mpaka tuwahi? Sitaondoka tu, subiri nimalizie kula mpendwa. Nikatamka, chakula kimeharibiwa, usile. Aliweka kijiko juu ya meza, akaniangalia jumla kama anajiuliza kwa nini nimwambie vile. Basi hakuwa mbishi, akalipa pesa, nikalipa pesa, tukaondoka. Tukiwa njiani tunaelekea hospitali, Amani alitaka kujua, Stella, leo nimeona kitu cha ajabu sana, tena zaidi ya sana. Kipi hicho? Ulipokuwa unanivuta ninuke tuondoke, niliona bibi Kizee ana mguu mmoja akiwa anakung'onga kisogoni. Kafanya kwa muda, ndipo nikajiongeza, huenda hata kwangu uliona kitu, ndo maana ukanieleza niache kula. Tulikuwa tunaingia getini, nilimwona mwanamke kasimama karibu na ukuta wa jengo la kujifungulia wazazi. Nilihisi ni mgonjwa kama wagonjwa wengine walikuja kupatiwa huduma, walakini nilipotazama tena sikumwona. Nilishtuka. Mungu wangu, nilitamka nikamgusa Amani. Akauliza, vipi? Hebu tazama mwanamke tuliyemwona pale hayupo, na ni muda huu huu tu. Hata Amani alipotazama akathibitisha kutokuwepo kwa yule msichana. Dunia ina maajabu yake. Wakati tunakata kona tuingie jengo la maabara, tulikutana na yule mwanamke tuliyemuona akiwa ametoweka kimaajabu. Alikuwa anatoka maabara anaelekea jengo la kujifungulia wazazi. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu ya 13. Kipi kitaendelea sehemu ya 14? Ungana nami Hussein Omar Molito kwenye simulizi hii ya kusisimua, Jicho la Tatu. Nikukumbushe tu, kama bado hujasubscribe channel yetu ya Simulizi Club, unapitwa na mengi. Fanya hivyo sasa.